Habari za majukumu, habari zenu, naendeleaje huko mjini? Bana ndugu yenu nimekwama, nimekaa sehemu ambayo nimekuja sehemu ambayo M23 wamekuja, niko Uvira, niko Uvira.
Hujambo mtazamaji wa Zone Media, karibu sana tujuzane yote ambayo yanajiri kwenye upande wa habari za kimataifa, na bado tunasalia Uvira nchini DRC Congo. Kuna video ambayo inasambaa mitandaoni inaonyesha dereva Mtanzania ambaye ameeleza kukwama Uvira nchini Congo baada ya waasi wa M23 kuvamia mji huo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2025. Dereva huyo wa lori la mafuta ameeleza kuwa ameshindwa kushusha mzigo wa mafuta katika mojawapo ya sheli katika mji wa Uvira kutokana na hali ya machafuko katika mji huo, ambapo katika video yake anaelezea ni kwa jinsi gani ambavyo hali ilivyo na kuelezea kwamba wafanyakazi katika kituo hicho cha mafuta waliamua kukimbia baada ya kuweza kusikia milio ya risasi ikirindima katika eneo hilo, huku akieleza kwamba yupo katika eneo hilo akiwa hajui mustakabali wake na akiomba msaada.
Naam ndugu, habari za majukumu, habari zenu, naendeleaje huko mjini? Bana ndugu yenu nimekwama, nimekaa sehemu ambayo nimekuja sehemu ambayo M23 wamekuja, niko Uvira, niko Uvira. Leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025 nimekwama huko wazee, nimekwama huku, ni kichapo tu, ni kichapo, waasi wanaingia hapa bana, mji ushachukuliwa huu. Niko hapa sijashusha kituoni, watu wote wamekimbia, na mimi nilijaribu kukimbia mara mbili tatu, lakini naona nafikia kwenye mikono ambao ni hatari, unaweza ukapotea kabisa. Kwa hiyo nimerudi kwenye gari yangu na tumai kusubiria tu mwisho wangu hapa, kwa sababu hakuna kiumbe chochote saizi kilicho hai kiko hapa. Hawa jamaa bahati nzuri au mbaya wanapita tu, hawajafika bado hapa. Kwa hiyo wakifika hapa nafikiri wana khiari mbili tu, kuniacha au kunibeba. Kwa hiyo nimekwama ndugu zangu. Saidi hapa naongea, Saidi Sharif, tarehe 10 mwezi wa 12 2025, muda ni saa 3 na dakika 32. Kumechafuka hapa jamaa. Niko nimejificha hapa, nimejificha hapa. Kwa hiyo lolote litakalokuwa limenijiri ndugu zangu, nafikiri tutapata taarifa zaidi. Asante.